Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello Tanzania, hello mwana HBTV, hello mwana Hasbilion. Leo ni siku mpya kabisa, siku changa ya mwezi wa 8, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tumeona mwezi mwingine. I have to be saying thank you God in everything for what you do to my life. Asante Mungu kwa kila ambacho umekifanya na umetuwezesha kuweza kuiona siku ya leo tena, na hatimaye ninasogeza story nyingine ya kwanza kabisa ndani ya mwezi mpya, mwezi wa 8 mwaka 2019, leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 8 2019, na story ambayo tunaanza nayo leo ikiwa ni siku mpya na changa kabisa. Uhalisia ni kwamba Millard Ayo ameingia ndani ya recording label ya Wasafi akupitia vitu kadhaa ambavyo amevifanya asubuhi ya leo, na nikabidi nikusogezee na wewe pia uweze ufahamu ni namna gani ambavyo mambo yameanza upya kwa kasi ya 4G. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Na kisha mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Romy Jons amekuwa ni mtu wa kwanza kumchukua mfanyakazi wa Ayo Media Team na kumpeleka moja kwa moja ndani ya Wasafi Media Team, na hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza. Unaweza usiamini kile ambacho unakisikia, ni vile pia hatuoni connection iliyopo kati ya Ayo Media Team pamoja na Wasafi Media Team kutokana na kile ambacho tunakiita the bloodline of working team. Yani tumeona kwamba moja kati ya media ambazo zina upinzani mkubwa zaidi nchini Tanzania ni kati ya media ya Wasafi Media na ile ambayo iko under CMG, yani Clouds Media Group. Hawajawahi kupigana, hakuna ugomvi wa moja kwa moja, lakini tumekuwa tukiona kwamba kazi nyingi ambazo zinakuwa zinahusisha Wasafi Media Team as a brand does not appear kwenye zile ambazo zinaonekana ndani ya CMG as a brand. Na imefikia hatua kuna baadhi ya kazi tunakuwa tuzione zikifanywa chini ya usimamizi wa Ayo Media Team na kuja ndani ya Wasafi Media Team. Back in days tuliona kwamba Millard Ayo alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi nyingi sana ambazo zilikuwa zinahusisha uwepo wa WCB. Kazi zote za Chibu Dangote tulikuwa tunaona mara nyingi alikuwa anafanya show nyingi sana za Diamond Platnumz, Ayo alikuwa anafanya sana kuliko maelezo. This time around hatujui ni mdudu gani ambaye ameingilia kati, lakini walisema kwamba hazifanyiki, hatuzioni. Yani Wasafi Media Team inapokuwa inafanya show kama zile za Wasafi Festival hatuioni Ayo Media ikiwa inatembelea pale, but leo kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu amefungua mlango pale ndani ya Wasafi Media Team kama mfanyakazi wa Ayo TV kuweza kuingia pale na kufanya kazi pasipo na tatizo. Lakini pia jana aliweza kupata airtime ya kuweza kuitembelea pia Wasafi Media akiwa na Romy Jons, I mean Romy Jons, RJ the DJ wa Wasafi Media Team.
Haina sobo sana. Wewe
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza Romy Jons amepata airtime ya kuweza kwenda kuongelea the listening part of his new album. Hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza siku ya juzi wakati kulikuwa kuna moja kati ya sherehe ambazo zilikuwa zinafanyika Mlimani City, na zilikuwa ni sherehe ambazo zilikuwa zinahusisha Romy Jons ambaye alikuwa anatambulisha albamu yake mpya kabisa ndani ya maganda na kufanya watu waweze kufahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Romy Jons alipata airtime ya kuweza kualika karibia Wasafi Media Team, HB Media Team, Sami Sago na media zingine zote ambazo waliweza kupata airtime ya kuweza kufika pale na wakawa wamefanya vitu vyote ambavyo walikuwa wanapaswa kuvifanya wao binafsi, na miongoni mwa watu ambao walipata ya time ya kuweza kufika pale pia ilikuwa ni sisi HB Media Team, lakini na nyingine nyingi tu ambazo tumekuwa tukizifuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Na wananchi wote Bongo, lakini mmekuwa mkipendelea
Media pekee ambayo hatukufanikiwa kuipata ilikuwa ni media ya Millard, lakini pia hatuna sababu za msingi ambazo zinasema kwamba hawakwenda kwa sababu hii na hii na hii, lakini leo tunaiona Zuchu Zuchelo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu zaidi na media za Wasafi, kwa sababu mpaka leo amepata airtime ya kuweza kwenda kupiga picha za kila ambacho kilikuwa kinaendeshwa na Romy Jons ndani ya Wasafi Radio Station, Wasafi TV Station, lakini amefanya hii kazi direct ndani ya Wasafi FM. Bid has video nilivyoipata story ningesema who am I not to inform you about this thing, ya kwamba siku zote maisha na mambo mengi yeah, like that way opportunity watu wameziona. Zuchu Zuchero ameunganisha Aya TV, Ayo Media Team na Wasafi Media Team. By the way, kama hujapata ya time ya kuweza kusikiliza nini ambacho Romy Jons alikuwa anakiongea, namna gani ambavyo aliendesha mambo ambayo alikuwa anafanya, basi HB niko hapa kukujuza vile ambavyo vilikuwa vinaendelea, na by so saying ni vema zaidi nikusogezee story kamili kwa kuletea pia baadhi ya video clip ambayo ni ya Romy Jons, namna ambavyo alikuwa anaongelea, namna mipango ilivyo, namna ambavyo amejiandaa na kazi, especially kazi ambazo ziko ndani ya album, namna pia ambavyo yeye binafsi anatamani kufanya kazi kwa viwango vya 4G na everything that was being done usiku wa Mlimani City wakati anazindua album yake, vyote nakusogezea hapa hapa ndani ya HB TV. Stay tuned 24/7. Lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kunitembelea, make sure umesubscribe kwa ajili ya kujipatia habari zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HAS_BILLION, I told you that is my name. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
haina soko sana. Wewe unachojivunia nini?
Mi nadhani kuachia album kila mtu ana target yake. Kwa sababu kama album nje inauzika, Bongo haiuziki. Unaweza ukatoa album na ukaenda kuiuza nje. Ni jinsi gani ambavyo umejipanga kupitia labda soko lako, kupitia target. Kwa mimi target yangu pia kwanza haikuwa kuuza album. Target yangu ilikuwa ni mimi kufahamika kama RJ the DJ, kwa sababu wengi wao bado hawajui kwamba kwa nini nyimbo ni yako na wewe hujaimba. Kwa hiyo nikitoa album, nyimbo zikiwa nyingi mule zaidi ya 20, kila siku nyimbo zinapokuwa zinazidi kutambulishwa, zinazidi kupigwa, watakuja kuelewa kwamba kumbe kuwa na nyimbo na kuto kuimba unakuwa sio wewe tu ndo mwimbaji. Inakuwa ni nyimbo unaweza kuwa ni ya kwako kwa sababu wewe ni ukawa ni executive producer. Kuanzia kutafuta beat, kuanzia kutafuta wasanii, kuanzia mashairi, kila kitu ndio kinachofanya nyimbo inakuwa ya kwako.
Okay, sawa Romy Jons. Tumetoka kuongea na Shishi Baby hapa. Wewe ni Vice President wa Wasafi, right? Na amedis kwamba nyinyi mmetumia slogan ya hii ni yetu sote kama Wasafi, ya wasanii wote na wananchi wote Bongo. Lakini mmekuwa mkipendelea sana wasanii wa Wasafi wa WCB, kwamba yani mnakuwa mpembui vizuri, wasanii wako kibao na wametoa ngoma ziko hit sana. Waga mnatumia vigezo gani kwa point wasanii kupeleka Wasafi Festival? Na wakati kuna wasanii wakali sana wako mtaani.
Sasa hapo kama kila mtu ana kitu chake binafsi, unajua. Kwa mfano labda tukamchukua Billnass, tukamwacha labda kwa mfano kipindi cha kwanza tulivyomchukua Young Killer tukamwacha Billnass. Watu wa mtaani wanaweza wakasema hivyo. Ule muda wa Billnass ulikuwa haujafika. Sasa hivi tumemchukua Billnass, labda tumemwacha tuseme Dudu Baya. Dudu Baya muda wake ulikuwa umeshaisha. Sijui umenielewa. Kwa kila kitu kina muda wake, kila mtu ana muda wake. Huwezi kusema kuna watu wengi wamehit. Kwa hiyo watu wote waliohit mtaani tuchukue tuende nao Wasafi Festival. Haitawezekana. Kila mtu mwenye muda wake utaonekana kwa right time. Yeah.
Okay, swali langu la mwisho kwako. Wasafi Festival inafanyika sasa hivi, lakini wakati inaendelea maneno mengi sana yamezuka kwamba mnamuumiza sana Diamond, ndio maana show zake sasa hivi zimekuwa hazina ubunifu yani. Kila siku mchana na usiku anafanya show, ndio maana show zimekuwa za kawaida sana, unaelewa? Hilo wewe unalizungumziaje?
Sasa hapo inategemea ni nani alosema show za kawaida. Mimi ambaye nipo ndani ya show sioni kama show za kawaida. Na ndio maana labda show zinakuwa ni nyingi.
Mashabiki.
Inategemea na mashabiki. Kuna mashabiki wa upande asi na mashabiki wa upande chanya. Kwa labda mshabiki wa upande asi akaona ni sio sawa na mshabiki wa upande chanya akaona ni sawa. Kwa mimi nilikuwa ndani ya mchezo na baadaye nakuja kuona nje mchezo, naona kabisa tunafanya kitu tofauti, na ndio maana labda show zinaongezeka. Festival ina mikoa tofauti, lazima mikoa yote ifanyike. Kupitia hiyo mikoa ndio kuna watu wengine wanaona kama Bujumbura haikuwepo kwenye Wasafi Festival.
Wamekuja kuona Bujumbura. Bujumbura wamefika watu zaidi ya 100,000 kama sio 70,000. Kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo ingekuwa kila kitu ni kile kile, mtu asingepata show zingine. Yeah.
Labda la kumalizia ni kwamba moja, albamu yako ina ngoma ngapi? Mbili, kuna wasanii wa nje na wangapi? Tatu, ukitoa kwamba tunaisikiliza leo, washikaji ambao wako Bujumbura huko na wanatamani kuipata, tunaipataje?
Album ina nyimbo 20. Album ina nyimbo 20, ina wasanii wengi sana, ina wasanii kutoka Jamaica, ina wasanii kutoka Nigeria, ina wasanii kutoka South Africa, ina wasanii kutoka hapa hapa ndani Tanzania. Tarehe 16 itatoka rasmi. Kabla ya tarehe 16 itasemekana inatoka wapi, inapatikana wapi, saa ngapi katika digital platform zote, na ikiwezekana pia tunaweza tukafanya launch, tukaita tena waandishi wa habari na tukaburudika kwa pamoja. Leo ni siku ambayo tunasikiliza nyimbo kadhaa na kutoa maoni pia. Je, tukitoka hapo tunafuata nini? Tutaambiana kwamba nyimbo inatoka mwezi gani, tarehe ngapi, saa ngapi.
Sio zote kumbe.
Hatuwezi kusikiliza zote, inakuwa tumesikiza album nzima.
Okay, sawa sawa sawa.
Yeah.
Umetisha sana.
Asante sana.
Chukua mwanangu. Lete.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.